La Yanga bado mgumu sana.
Bado gumu.
Yaani tangu niache kuona pira la Yanga 2020, pira gumu lile kipindi kile wako na struggle kwa kweli. 2020 huko pira la kina Yekpe la kina Sapong, Yanga wakapata starehe sana hapa katikati, ameingia Nabi, akaja Gamondi, akaingia Seramovic, akaingia Abdi Milud, akaingia, wamefanya vizuri. This time kipindi cha kwanza unatakiwa ulale ufanye kazi zako. Kama uko Kariakoo ni winga, unaweza ukaendelea kuuza mitumba tu Kariakoo, au Karume ukawa unauza zako viatu, ukaendelea na mishe zako. Kama uko ofisini ukaendelea na mishe zako, alafu unakuja kuangalia mechi kipindi cha pili. Kipindi cha pili ndio kipindi ambacho Yanga wanaweza kukupa mpira mzuri na wakakupa matokeo, lakini kipindi cha kwanza kusema kweli, Yanga wanakupa mpira mgumu, mpira ambao haueleweki, yani hauna raha, hauna ladha hata kuutazama. Mimi nilikuwa kama vile ninasinzia kuna wakati. Kwa hiyo of course kocha Romain Folz ana kazi kubwa sana kufanya kutengeneza chemistry ya timu yake, kwa sababu amepewa timu, amepewa wachezaji wa kila aina wako Yanga pale, lakini utashangaa kikosi cha kwanza namna ambavyo walipanga kwenye first half, unaweza kujiuliza first 11 hii vipi? Pale juu una Dube, ukiangalia chini viungo watatu hao, kwa sababu una mtu kama Muda, una Duke Abuya, una Aziza Andabwile, wote wagumu, hawasupply mipira mbele, alafu ameanza nao, alafu unategemea mpira uwe mlaini vipi? Lazima kuwepo na watu ambao wana decorate mambo kama kina Lassine Kouma. Why asimweke Lassine Kouma akalainishe mambo, usimweke Mohamed Doumbia AI leo hujamuona pale. Kwa hiyo watu wanapenda burudani brother, watu watoka mbali, watu walipa viingilio, watu wanatoa pesa kwa ajili ya kuja kuisupport timu yao, halafu unapokuja kipindi cha kwanza una waste time dakika 45. Kwa sisi wakazi wa Dar es Salaam ni dakika nyingi sana kuingiza pesa. Nakwambia uelewe. Yaani dakika moja tu sisi Dar es Salaam ni pesa. Dakika 45 ya kwanza hadi 45 unatafuta goli, mtafute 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 mtafute, mnapigwa mpira fulani hivi ambalo halieleweki. Alafu bado tu huyo shabiki anasubiria baadaye aanze kupambana kwa madaladala, unamnyima raha. Yanga wanatakiwa wapate raha to the fullest kuanzia kipindi cha kwanza hadi cha pili. So haiwezekani ukawa kila siku wewe kazi yako ni kipindi cha pili kuwapa watu burudani, kipindi cha kwanza unawapa watu mpira mgumu. So Romain Folz ana kazi kubwa kufanya, na kama ataendelea hivi nafikiri wananchi hawatamvumilia. Leo nimejaribu kupita kwenye pages mbalimbali za mashabiki wa Yanga, tena wale mashuhuri kabisa ambao ni wale ma influencers. Mtu kama Kevo nimeona amepost anawaambia Yanga wanahitaji wazee. Yaani Yanga leo ameanza kufikiria kupata wale wazee wao waanze kuwaombea.
Wazee wa kamati.
Kwa nini? Kwa sababu kipindi cha kwanza hawapi mpira mzuri, lakini kipindi cha pili Yanga wanakuja na wanawapa burudani. So to me nafikiri kocha Romain Folz ana wachezaji bora sana. Na ukiniambia kwenye ligi yetu timu gani ambayo unaweza kuikompea na Yanga kwa sajili walizozifanya na best players waliopo, Yanga ni top. Kusanya wote unaowajua, kusanya Simba sijui nani, Yanga amesajili wachezaji bora sana, lakini kilichopo sasa hivi ni kocha kwamba bado haja inject mifumo yake ikakubali, bado hajatengeneza chemistry, hajatengeneza patterns. Wewe una mtu kama Celeste Dekua alikuwa amefanya mambo makubwa sana akiwa Ivory Coast pale, amekuja na magoli mengi na assist kibao. Simba alikuwa anamtaka akapigwa meza. Wana mtu kama Musa Balakonte, Simba alikuwa anamtaka hadi hatua ya mwisho, wamepambana pale na timu kibao pale, lakini yuko hapo Yanga lakini hachezi, sijui unanielewa vizuri. Kuna mtu kama Lassine Kouma, mashine kabisa ile, juzi alifunga, lakini unaona namna ambavyo huwa ana decorate mambo, analainisha mambo, hachezi pale juu. Na mtu kama AI, artificial intelligence, mwamba kabisa yule pale, yule ndo kama ile ChatGPT unaiuliza maswali anakujibu, lakini humuoni uwanjani. Kipindi cha kwanza atakuwekea wachezaji wake wagumu wagumu, viungo watatu kwa timu kama hii, ni kitu ambacho sio sawa. Mimi kama mchambuzi na wahurumia mashabiki zaidi wa Yanga. Mimi waga na base kwa upande wa mashabiki. Ndio maana viongozi wakizingua waga na wapasua tu, kwa sababu viongozi sio upande wangu.
Friji, kwa mantiki hiyo nataka kusema kwamba kocha ni mdogo, kikosi amezidiwa na kikosi.
It's too late. Yaani, unaweza ukasema hivyo, kocha anachelewa sasa, kwa sababu utamtetea vipi? Kwa sababu Yanga leo hii ile timu jinsi ilivyo, akisimama mtu yoyote pale anaweza akaifundisha ile timu, nakwambia. Yaani kwa sababu tayari kama ni wachezaji wapo, basi kama wewe mfumo wako bado hujakubali, tumia mfumo watu waliokuachia, kwa sababu kuna watu waliacha ile timu. Sababu alikuwepo pale Nabi Gamondi akaenda na ile mfumo wa Nabi, baadaye akaja akainject wa kwake. Ametoka kwenye Gamondi, Romain Folz akapita kwenye mfumo wa Gamondi akaondoka nao, akaja akainject wa kwake. Alipokuja Abdi Milud naye akapita kwa Romain Folz, baadaye akaja akainjectiwa kwake. So hata yeye alikuwa ni Sead Ramovic.
Sead Ramovic.
Hauwezi ukaja tu wewe leo ukaanza kuingiza mifumo yako ikakubali, ni ngumu, kwa sababu ukihitaji 4-3-3 unaangalia wachezaji wako ulionao wanaweza kuendana na hiyo kasi. Lazima uangalie patterns, lazima wajue wachezaji wako, ujue character ya kila mchezaji, then baadaye ndio unaweza ukafanya hicho kitu ambacho unataka kufanya. So sio kwamba amecheza vizuri, hata kipindi cha pili wameshinda, ni kwa sababu wale jamaa walianza kukaa nyuma. Yanga wamefanya offense kula, ndio alikuja akapush na ukaona magoli yaliyopatikana. Aziz Andabwile, to me nampongeza Ramovic. Kuna wakati huyu kocha nani huyu Romain Folz utampongeza tu kwa namna ambavyo alimwamini Andabwile akampa nafasi. Leo Andabwile anamweka Musa Balla Conte bench. Alafu waandishi sometime mnawasifia tu wageni wakipanda ndege wameshuka na visa na nini, lakini wazao kama hawa hamwasemi. To me nafikiri man of the match ndio yeye, kama sijatazama amepewa nani, lakini to me na ana deserve kwa sababu leo hakufanya makosa mengi kama wachezaji wengine. So yeye ndo ameweza kumintroduce, amempa nafasi, anaonyesha ubora wake, anayo confidence na vitu kama hivi. Lakini the rest players, Yanga wana kikosi kikubwa. Sead Ramovic kikosi kinataka kumpalia. Mimi nafikiri ni Romain Folz bana, nampoteza kwa sababu ananichanganya sana, kwa sababu mpaka sasa hivi hajapoteza.
Romain Folz.
Ndio kitu ambacho wananchi wana kiburi, wanaweza kuambia okay, kocha wetu mtamsema, lakini hajapoteza. Amecheza mchezo wake dhidi ya Rayo, akampiga 3 pale kwa moja. Huyo Andabwile akajifunga, lakini baadaye akaendelea kumwamini. Akaja akacheza dhidi ya mtani Simba, sio? Akamfunga, akamfuata Wiliete Benguela pale Angola, akapiga chuma 3, si ndio? Ametoka hapa akashinda kwenye mchezo wake wa ligi, akapiga tena chuma 3, akampiga Pamba wanatipilindana wanakawekamo. Ametoka hapo akaja akampiga tena jamaa goli 2. Kwa hiyo utasema sasa nikitaka kumsema kama anafunga, lakini kufunga is not a big deal bro. Funga lakini watu wa enjoy football. Funga watu wapate sexy football, watu wapate mpira wa kirembo. Tuone zile patterns, tuone zile namna ambavyo gusa chetu ni kwao zinaguswa. Unamwona Pacome ana flow, unamwona Max ana enjoy kucheza mpira, unamwona Lassine Kouma anapiga visigino, unamwona huyu mwamba mwingine nani? AI anafanya kazi yake. Hatutaki tu kuona eti pira ngungwa ngungwa, pira ngogo, hatutaki pira gumu, hatujazoea kuona hivyo vitu. Kama wachambuzi tunataka kuona sisi raha. Yanga ndio timu ambazo mara zote wale ukiichambua na enjoy kuizungumzia, lakini kuna wakati sasa kama nataka kukupa ukakasi. So kocha anapaswa kubadilika ndani ya muda mfupi alionao, ajue kikosi chake, atengeneze timu haraka sana. Wananchi wasisubirie kipindi cha pili. Sasa hivi wananchi wanasema oh, sisi tunafanya kazi bana, tuko tunauza nguo mawinga, tuko mtaa Grey hapa, tunasubiria kipindi cha pili tukaangalie burudani. Wananchi hawajazoea hivyo vitu.
Bwana, nafasi ya Khalid Aucho kama inapelea pelea hivi.
Aucho wapi tena unamuuliza wakati hayupo hapa?
Nimeona pale leo amecheza Duke Abuya peke yake pale, ile nafasi kama inapelea hivi.
Aucho tena? Kwani Aucho yuko pale?
Ile nafasi ya Aucho ile ambayo ametoka pale kama inapelea.
Aucho kashapotea. Kwani si Andabwile ndo anacheza namba 6?
Hey.
Ndio namba Aucho.
Hey.
Yaani Andabwile yule leo Aucho anamrudisha akacheze pale mzee. Aucho hauwezi ukamkosea heshima na adabu kwa kile alichokifanya ndani ya Yanga. Age matter. Now age yake inasogea. Hatakiwi kucheza timu yenye pressure kama Yanga, na akirudi of course labda akachukua nafasi ya Balla Conte, lakini sio Azizi. Azizi tayari amesha click na anafanya mambo mengi sana atokee.
Okay.
Amefunga, si ndio alofungua pale? Kwa hiyo utaona namna ambavyo kazi anaifanya, na nafikiri Balla Conte ndo akumtazama zaidi kwa sababu aliimbwa, lakini pia usimpe pressure sana Balla Conte kwa sababu hata Aziz Ki alipofika naye alichelewa sana kuingia kwenye mfumo. Faisal alikuwa anacheza sana nafasi yake. Baadaye Aziz Ki ndo akaja akarejea, na leo hii tunamzungumzia anacheza Wydad Casablanca.
Okay.
Yes.
Ni wakati sahihi wa Prince Dube kuwekwa benchi na Andrew Boyeli.
Prince Dube kusema kweli anapaswa kulala, sio benchi tu. Kuna wakati unamweka benchi. Mweke benchi, mweke hadi Boba Boeli tuone naye ana kitu gani, kwa sababu Dube ile mechi waliocheza na hawa wale Benguela alipata almost karibia nafasi 4 clear chances, akaja akafunga moja. Leo tunaona anazunguka tu pale uwanjani, hakuna anachokifanya, hana kabisa on target za hafanyi vitu vingi vitokee. So kocha lazima ajue wachezaji gani anapanga. Mimi kama ni kocha huyu sasa hivi Romain Folz, kipindi cha kwanza weka kile kikosi cha Yanga ambacho tunakijua. Pacome asikosekane, Maxi Mpia Nzengeli asikosekane. Sawa, najua Mzize ameumia. Weka pale kati Lassine Kouma. Bro, hakuna haja ya kucheza na viungo watatu. Kwa nini? Kwa timu kama hii dhaifu namna hii? Wewe unamweka huyu Andabwile, unamweka Duke Abuya, unamweka Muda. Mpira gani utaupata? Pale punguza. Kama atacheza Andabwile na Mudathiri haya basi. Au atacheza Andabwile na Lassine Kouma. Weka pale Mohamed Doumbia, watu wapate burudani. Weka Pacome, weka Max pale juu, tia hata Boa Boeli. Baadaye pale nje kuna mtu anaitwa Celeste Dekua, utaona mpira mzuri. Na sio kwamba juu, mimi nafikiri ni makusudi tu, anatamani Wachezaji wake wote wapate nafasi.